All right. Welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to introduce the concept of factorial notations, but also the concept of permutations and combinations. So tuanze na hii concept ya factorial notation. Factorial notations. So factorial notation inaandikwa kama hivi. Hii hapa inasomekaje hii? Hii inasomeka n factorial. Kwa hiyo hiki ki alama ya kiulizo ndo factorial. So n can be any number, eh? Sasa n factorial is given by uchukue n times n minus 1 times n minus 1 times n minus 2 times n minus 3. Utaendelea kuzipunguza we mpaka utafika 3 times 2 times 1. So hivi ndivyo unavyotafuta n factorial. For example, mtu akakwambia find 4 factorial, maana nitaanza na 4 times 4 minus 1 maanake ni 3. So maana 3 hapa eh. 4 minus 2 maanake ni 2, then 4 minus 3 itakuwa ni 1. Ukishafika 1 ndo mwisho. So 4 factorial itakuwa ni nini? 4 times 3 times 2 is equal to 24. Hiyo ndo 4 factorial. And then tuna hii inaitwa, labda tufanye example nyingine, hii 7 factorial. So hii 7 factorial maana itakuwa ni 7 times 7 minus 1 ni 6 times 7 minus 2 itakuwa ni 5 times 7 minus 3 itakuwa ni 4 times 7 minus 4 3, 7 minus 5 2, 7 minus 6 1. Ukishafika 1 ndo mwisho. So hii ndo 7 factorial. 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1, ambayo itakuwa sawa na nini? 5040. Yeah, so hii ndo factorial notation na jinsi unavyotafuta a factorial ni kama hivyo. Now let's study combinations. Combinations. Tuanze na combinations. So suppose we have four objects denoted by A, B, C na D. So una A, B, C na D. And we select a group of two. Unachagua mbili. So possible selections are possible, manake yani selection ambazo zinaweza zikafanyika. So from A, B, C and D mtu anaweza akaselect A and B, au mwingine anaweza akaselect A and C, au mwingine anaweza akaselect A and D, au mwingine anaweza akaselect. So hatuwezi tena tukasema B and A kwa sababu tayari hii hapa eh, tunaona B and A tayari eh. So mtu mwingine anaweza akaselect labda B and C, au mwingine anaweza akaselect B and D. So hauwezi ukasema C and A kwa sababu C and A tayari ni hii hapa, na hauwezi ukasema C and B kwa sababu C and B tayari ni hii hapa. So mtu mwingine anaweza akaselect C and D. So hauwezi ukasema D and A kwa sababu tayari ni hii hapa. Hauwezi ukasema D and B kwa sababu tayari ni hii hapa, na hauwezi ukasema D and C kwa sababu tayari ni hii hapa. So these are the possible selections. Zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So they are 6 possible what? Selections. So there are 6 possible selections. So if you have 4 objects and you select a group and you select 2 out of those 4, there are 6 possible selections. Now each selection is called a what? A combination. Each selection Is called a combination. Because this one is the first combination, this one is the second combination, this one is the third combination, this one is the fourth combination, this one is the fifth combination, this one is the sixth combination. So when you have four objects and you select two, there are how many combinations? Six. So 4 combination 2 is equal to 6. So this is the concept of combination. Now you can see kwamba we ukishaandika A B, B A haipo, eh? Sawa, because we don't consider the arrangement. Ukishaandika A B ushamaliza, B A haipo tena. So what if we consider the arrangement now? So if we consider the arrangement, so if however we are concerned with the arrangement A, B, C and D taken two at a time, we can have, so ukiconsider arrangement itakuwaje? Out of these four objects chagua mbili, lakini this time consider arrangement. Kwa hiyo tutakuwa tuna A B will be the first selection. Consider now the arrangement. Tutakuwa tuna AC, tutakuwa tuna AD, another arrangement niseme, and then tutakuwa tuna BA. So AB na BA ni tofauti this time because we consider the arrangement. And then tutakuwa tuna BC, and then tutakuwa tuna BD, and then tutakuwa tuna CA. So CA na AC ni tofauti this time. And then tutakuwa tuna CB, and then tutakuwa tuna CD. So CB na BC ni tofauti this time. And then tutakuwa tuna DA. DA na AD ni tofauti this time. And then tutakuwa tuna DB, and lastly tutakuwa tuna DC. So if we consider the arrangement and we select two out of these four objects, we will have 12. 12 what? 12 arrangements. So we're going to have 12 arrangements if we consider the arrangement. So each arrangement now, each arrangement is called a what? Is called a permutation. So usipo consider arrangement, each selection is going to be called a combination. But when you consider arrangement, each arrangement is called a permutation. So when you have four objects and you select two, there are going to be how many permutations? 12. So hiyo ndo concept ya nini? Permutations and combination. So hapa tumefanya 4 combination 2, alafu hapa tumefanya 4 permutation 2. What if ukaambiwa fanya 65 permutation 12 au 50 combination 6? Itakuwaje? Once tena kuandika A B C ngapi ngapi ngapi, si utachoka? Kumbe we must have a formula sasa ambayo itatusaidia kufind permutations and combinations kirahisi. So we need to derive this formula for permutation. Now let's derive the formula for permutation. So a formula giving the number of permutations which can be made from n unlike things taken r at a time. So tutakuwa tuna n objects, alafu tuta select nini? R. So tunataka tujue formula ya n permutation R. So let's derive this one. Now naanzia hapa hapa. Naanzia pale pale kwenye A, B, C and D taken two at a time. So permutation ni zile arrangement, you take into consideration arrangement, sawa? So each group now, sawa, each permutation niseme hivyo, yes, au each arrangement itakuwa na two spaces. Sasa kwa mfano hapa tulikuwa na AB au BC, zile zote zilikuwa permutation, au BA, so zitakuwa na nafasi mbili kama hivyo. So nafasi ya kwanza sasa inaweza ikajazwa either na A au na B au na C au na D. Kwa hiyo inaweza ikajazwa either na A ya kwanza au B ya pili au na C ya tatu au D. Inaweza ikajazwa na object nne. Sawa sawa. Alafu nafasi ya pili sasa, ukishaweka A hapa kwenye nafasi ya kwanza, hauwezi tena ukaweka A kwenye nafasi ya pili. Maana unaweza ukaweka B au C au D. Maana either A B, A C au A D. Kwa hiyo ukishaweka A kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inaweza ikajazwa na hizi tatu tu zilizobakia. Similarly, ukishaweka B kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inaweza ikajazwa na either A, C au D, yani zile tatu zilizobakia. So ukiweka C kwenye nafasi ya kwanza zinabaki tatu tu, A, B na D ndo zinaweza zikafill. Hauwezi ukaweka C C, haipo hiyo. That's not a permutation. Sasa so kwa misingi hiyo sasa nafasi ya pili inaweza ikajazwa na element ngapi au object ngapi? Tatu. So the number of permutation now itakuwa ni nini? Itakuwa ni 4 times 3 ambayo ni sawa na nini? 12. Hii ni 4 permutation 2. Yeah, inawezekana bado hujanielewa. Nilichosema ni hivi, hii nafasi ya kwanza ikijazwa na A, sawa sawa, nafasi ya pili inaweza ikajazwa na B. Kwa hiyo kunaweza kukaa na AB au kunaweza kukaa kuna AC au kunaweza kukaa kuna AD. See? Hii nafasi ya kwanza, so unaona zilikuwa tatu eh. Hii nafasi ya kwanza ikijazwa na B, nafasi ya pili inaweza ikajazwa na BA au BC au BD. Hii nafasi ya kwanza ikijazwa na C, nafasi ya pili inaweza ikajazwa na CB au CA au CD. Hii nafasi ya kwanza ikijazwa na D, nafasi ya pili imebakiza tatu tu, ambayo ni nani? Inaweza kaa DA, DB au DC. So you can see the number of permutations itakuwa ni ngapi? Huku ni 4 times 3. So 4 permutation 2 itakuwa ni 4 times 3. Jumla zinakuwa how many permutations? Zinakuwa ni 12 permutations. This is what I'm talking about here. So hiyo ni kwa four objects taken two at a time. Let's do another one. I'm just trying to derive the formula of permutation. Let's go slowly. Let's say you have four objects taken three at a time. So it means each permutation itakuwa na 3. Kwa hiyo kutakuwa kuna ABC labda, sawa? Au kutakuwa kuna A, BAC au kutakuwa kuna BCD na kadhalika. So kama A, I mean nafasi ya kwanza hii inaweza ikajazwa either na A, B, C au D, si ndio? Kwa hiyo ziko nne zinaweza zikajaza nafasi ya kwanza. Nikishajaza A kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili imebakiza tatu tu. Similarly, nikishajaza B kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili imebakiza tatu tu. So nafasi ya pili hapa itakuwa imebakiza herufi tatu za kujaa. Nafasi ya tatu sasa, nimeshajaza A kwenye nafasi ya kwanza na B kwenye nafasi ya pili. Maana nafasi ya tatu imebakiza herufi mbili tu ambazo zinaweza zikawekwa hapa. Sasa ili kuweza sasa, kama zimebakiza nafasi mbili, it depends. Hata nikiweka C sehemu ya kwanza afu D sehemu ya pili, nafasi hii ya mwisho itabakiza A na B tu. Kwa hiyo hapa itakuwa mbili. So the number of permutation now, 4 permutation 3. So I have four objects, I choose 3. The number of permutations is going to be 4 times 3 times 2, ambayo ni ngapi? 24. Inawezekana hujanielewa. Let me explain this to you. Nikijaza A nafasi ya kwanza, si ndio? Alafu B nafasi ya pili. It means nafasi ya tatu imebakiza mbili tu, either C au D. And then nikijaza A nafasi ya kwanza and C nafasi ya pili, it means nafasi ya tatu imebakiza mbili tu, ambayo ni B au nani? D. Nikijaza A nafasi ya kwanza alafu D nafasi ya pili, it means nini? It means nafasi ya tatu nimebakiza either B na nani? Na C tu. So kama A, let me draw this well. Kama A atakamata nafasi ya kwanza, you can see nitakuwa na permutation ngapi? 1 2 3 rows times 2 columns. Nitakuwa na permutations 3 times 2. Lakini sasa if B sasa ndio ikakamata nafasi ya kwanza, alafu tuseme A nafasi ya pili, maana nafasi ya tatu atakuwa ni either C au nini au D. If I'm gonna have B nafasi ya kwanza this time, lakini C nafasi ya pili, it means nafasi ya tatu itakuwa ni either A Au D. But if I'm gonna have B kwenye nafasi ya kwanza and then D nafasi ya pili, nafasi ya tatu sasa itashikwa either na A au na nani? Na C. So if I have now B in the first place, how many permutations am I gonna have? 3 times 2, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. What if now I have what? I have let me say hii inaitwaje? Hii inaitwa C kwenye nafasi ya kwanza. So if I have C kwenye nafasi ya kwanza and A kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu anaweza kukamata B au nani? D. If I have C kwenye nafasi ya kwanza and B kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu inaweza ikashikwa either na A au na nani? Au na D. If I have C kwenye nafasi ya kwanza and D kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu inaweza ikashikwa either na A au na nani? Au na B. So if C ipo kwenye nafasi ya kwanza, how many permutations will I have? 3 times 2. Bado D sasa. So ndo hapa nilikuwa nasema nafasi ya kwanza inaweza kashikwa na herufi nne: A, B, C au nani? D tumweke hapa. So if I have D kwenye nafasi ya kwanza, so nafasi ya pili inaweza kashikwa na herufi tatu. Tunaona moja, mbili, tatu. Na hapa moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu. So this time D kwenye nafasi ya kwanza, A nafasi ya pili, nafasi ya tatu maana yake anaweza kakaa B au anaweza kakaa C. If I have D kwenye nafasi ya kwanza and B kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu anaweza kukamata A au anaweza kukamata nani? C. If I have D kwenye nafasi ya kwanza and B kwenye nafasi ya pili, nafasi, I mean, so B tena, so B tayari. So kwenye nafasi ya pili you can see D ikishika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inaweza kashikwa na tatu, A, B au nani? C, ndio hii tatu hapa. So nafasi ya tatu maana yake atabakia A au atabakia nani? Au atabakia B. So D ikikamata nafasi ya kwanza, how many permutations do I have? 3 times 2. So in total, how many permutations will I have? I'll have 3 times 2 ya kwanza, the first one. Sawa. 3 times 2 ya pili, second. 3 times 2 ya tatu, third. Na hii 3 times 2 ya nne, fourth. So how many permutations in general? 4 permutation 3 itakuwa ni hizi ziko nne, alafu kila moja ina nini ndani? 3 times 2 ambayo sasa nini? 24. So ukizihesabu hizi utakuta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. So I'm going to have 24 permutations. Sasa let us say now, hapa tulipoanza hapa tulikuwa na 4 objects taken two at a time. Let's say now you have n objects taken two at a time. Make, let's find n permutation 2. So kama kawaida, kama hapa tu, kila permutation itakuwa na nafasi mbili. The first, kwa sababu this time tuna n objects, so hapa tulikuwa na 4 objects, make 4 objects could cover the first position. This time n objects will cover the first position. The second position now ina maana itakuwa covered na nini? The remaining objects. Yani moja ishaondoka. So ukisha kati kwenye zile n ukiondoa moja zinabaki ngapi? Zinabaki n minus 1. Kwa hiyo n permutation 2 ni huyu n times n minus 1. Hii ni n permutation 2. Kama ambavyo 4 permutation 2 ilikuwa ni 4 times ngapi? Times 3. So na kwa hapa now similarly, kwa hapa tulipofanya hapa, if we have n objects now, n objects taken 3 at a time now, 3 at a time. So tutakuwa tuna n permutation nini? 3. So wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa kwanza n. So hapa tuanza na 4. So 4 n objects will be able to cover the first position in each permutation. The second position, mark the remaining. Ukishaondoa moja from n nabaki ni n minus 1. Kama hapo ukiondoa moja from 4, like a ukiondoa unabaki na hizi tatu. And then ukishajaza hizi mbili sasa, maana mbili zimeondoka unabaki na mbili. So this time from n mbili zinaondoka zitabaki ngapi? N minus 2. So n permutation 3 ni n times n minus 1 times n minus 2. Okay?
Sasa tunataka nini? Tunataka n permutation r. Maanake nini? Maanake utakuwa na r objects. Sawa? The first one itakuwa ni n. Sawa sawa, eh? Then ukishaondoa moja, n minus 1. Ukishaondoa nyingine, n minus 2. Utaendelea hivyo hivyo mpaka wapi? Ona hapa kwenye n permutation 2, you can see tumeanza na n alafu tukaishia na n minus 1. Hii 1 ni sawasawa tu na 2 minus 1. Kwa hiyo n permutation 2 maana yake tulianza na n alafu tukaishia na nini? N minus 2 minus 1. Like that. So hii ilikuwa ni for n permutation 2. Sasa angalia hii ya n permutation 3. Hii ya n permutation 3 tumeanza na n times n minus 1 tukaishia na n minus 2. Similarly, hii 2 ni sawasawa tu na 3 minus 1. Kwa hiyo n permutation 3 yenyewe tulianza na n n minus 1 and then times n minus 3 minus 1. So kwenye n permutation 3 tumeishia na 3 minus 1. Kwenye n permutation 2 tumeishia na 2 minus 1. Kwa hiyo sasa kwenye n permutation r maanake inabidi tuishie na nini? R minus 1. Kwa hiyo tutaishia na n minus r minus 1 like this. So this is the formula for n permutation r. So nikiingiza hii negative ndani, you can see that n permutation r ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2 mpaka nini? N minus r, negative na negative ni plus, plus 1. So this now is the formula for what? N permutation r. So remember, all this time tulikuwa tunajaribu kufanya nini? All this time tulikuwa tunajaribu kuderive the formula for n permutation r. So tumeona now that the formula for n permutation r ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2 mpaka wapi? Mpaka n minus r plus 1. Yeah. So now unaweza ukashangaa, mbona hii sio formula ambayo nimeiona kwenye kitabu? Oh, maybe mbona hii sio formula ambayo nimeiona ambayo mwalimu labda alitufundisha shule. So ngoja ni modify zaidi ili ifanane na ile ambayo ipo kwenye kitabu. So sisi by now tumeona kwamba n permutation r ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2 mpaka wapi? N minus r plus 1, si ndio hivyo? Now we know that n factorial ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2 mpaka 3 times 2 times 1, hivyo. So now let's say r is greater than 3 na ipo hapa katikati. Kwa hiyo n factorial itakuwa ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2. So let's say somewhere hapa kati tutakuwa tuna nini? N minus r. So it means kabla ya r tutakuwa tuna n minus r plus 1, alafu baada yake itakuwa ni n minus r minus 1, and then ndo tutakuwa tuna 3 times 2 times 1. So it's n factorial. So kuanzia hapa n mpaka n minus r plus 1 ni nani? Ni n permutation r. Kwa hiyo n factorial ni sawa na n permutation r, and then ndo tunakuja hapa sasa times n minus r, uendelee kushuka ni n minus r minus 1, ushuke mpaka uje ufike 1. Sasa tunajua kwamba ukiwa na let's say 4 factorial, ukianzia pale kwenye 4 ukishuka mpaka 1, hii ndo nini? 4 factorial. So maanake nini? Maanake nikiwa na 6 factorial, nikianzia pale mpaka kwenye 6 nitashuka 5 4 3 2 1. Hiyo ndo 6 factorial.
Manake nini sasa? Manake n minus r now factorial, manake yenyewe nitaanzia kwenye n minus r, nitashuka, nitaendelea kushuka mpaka nije nifike kwenye nini? Kwenye 1. Kwa hiyo hii sehemu sasa iliyobaki hii ni n minus r nini? Factorial. Kwa hiyo kumbe n factorial ni sawa na n permutation r times n minus r nini? Factorial, like that. So we have this one now. Ni nini hiyo? Ni kwamba n factorial ni sawa na n permutation r times what? N minus r factorial. So I can divide by n minus r factorial both sides like this. Kwa hiyo n permutation r itakuwa ni sawa na nini? N factorial over n minus r nini? Factorial. So hii ndo formula ile ambayo mwalimu labda atakuwa ameifundisha au umeiona kwenye kitabu. So it's just the same na hii hapa na hii. So but we're gonna use hii ambayo tumeizoea, n factorial over n minus r factorial. Hizi formula ni hiyo hiyo eh. Hii ni sawa tu na hii. They are all what? They are all the same. So it's a formula for permutations. Kwa hiyo ukiambiwa, ukipewa any objects alafu take an r at a time, find the number of arrangements or the number of permutations, you can determine them by using these formulas here. So this is the formula of permutation. Now let us see example. Ukiambiwa utafute n permutation n itakuwaje? Sawa sawa, eh? So I know that from the formula hii ambayo tumederive sasa hivi, n permutation r ni sawa na n factorial over n minus r factorial. But kwenye hili swali langu hili r ni sawa na n. Kwa hiyo n permutation n itakuwa ni sawa na n factorial over n minus n factorial. N minus n ni nini? Ni 0. Kwa hiyo itakuwa ni n factorial over 0 factorial. Now note kwamba 0 factorial ni sawa na 1. How? Another time. But you can use your calculator to prove this one. Kwa hiyo kumbe hii itakuwa ni sawa na n factorial over 1. N factorial over 1 ni sawa na nini? N factorial. So n permutation n ni sawa na nini? N factorial. Like that. So n permutation n ni sawa na n factorial. Hii maana yake nini sasa? Maana yake ni hivi. Hii maana yake ni hivi. Mfano umepewa given the objects, three objects niseme A, B and C, eh? Okay? So aniseme select three at a time taking into account the arrangement, si ndio? Taking into account the arrangement. Sawa? So tuna A, B, C, select three at a time taking into account the arrangement. Manake hapa anachotaka ni 3 hizi object permutation 3. So tumesema hii itakuwa ni nini? N factorial. Kwa hiyo itakuwa ni 3 factorial. 3 factorial ni nini? 3 times 2 times 1 ambayo ni nini? Ni 6. So you can see hapa tutakuwa tuna ABC, tutakuwa tuna A nini tena? ACB, eh? Kwa sababu we take into account the arrangement, and then tutakuwa tuna BAC, BCA, and then tutakuwa tuna nini hapa? Tutakuwa tuna CAB na CBA. Ndio hizi hapa permutation zetu sita. So when you au swali hili unajua baada ya kuuliza hivi naweza kasemaje? Naweza kasema in how many ways can the letters ABC be arranged? Sawa, hiyo pia ni sasa tuna hii 3 permutation 3, sawa. In how many ways can, kwa hiyo ndo hizi hapa juu majibu ndo haya. ABC itakuwa ya kwanza, the first arrangement. Second arrangement itakuwa ACB, The third arrangement itakuwa BAC, the fourth arrangement BCA. So unaweza ukafanya hivi au ukafanya tu 3 permutation 3. Now we want to derive the formula for what? For the combination. So n combination R. Okay, to find the number of combinations which can be made from n unlike things taken R at a time. So tunataka n combination what? R itakuwa ni nini? So turudi hapa now. So turudi hapa now. Hapa kwenye 4 permutation 3. Tunakumbuka hii 4 permutation 3 tulifanya tukapata 24, eh? So imagine angekuwa anataka 4 combination 3 kutokana na letter hizi hizi A B C D. Manake we could have not accounted for arrangement. Manake ABC si ndo huyu, eh? Angekuwa a first combination. Sasa ABD angekuwa a second combination. Sasa ACB kwa sababu ndo huyu ABC hayupo tena. ACD angekuwa our third combination. ADB kwa sababu ndo huyu ABD hayupo. ADC kwa sababu ndo huyu ACD hayupo. BAC ni sawa na ABC, ni arrangement tu tofauti, so it's hayupo. BAD ni sawa na ABD pia. BCA ni sawa na ABC. BCD ingekuwa our fourth combination. So BDA ni sawa tu na ABD, BDC ni sawa na BCD, DAB ni sawa na ABD, DAC ni sawa na ACD, DBA ni sawa na ABD, DBC ni sawa na BCD, DCA ni sawa na ACD, DCB ni sawa na DCB itakuwa sawa na BCD, CAB ni sawa na ABC. Ni arrangement tu ndio imekuwa tofauti, eh. CAD ni sawa na ACD, CBA ni sawa na ABC, CBD ni sawa na BCD, CDA ni sawa na ACD na CDB ni sawa na nini? BCD. So tungekuwa kumbe na only 4 combinations. So 4 combination 3 ingekuwa ngapi? Ingekuwa ni 4. Sawa? In how many ways can ABC be arranged? Utaona ni 6. Ya kwanza ni hii yenyewe. Sasa ya pili, kwa sababu hii ABC sina herufi tatu. Kwa hiyo in how many ways can ABC be arranged, maana yake ni 3 factorial ambayo ni ngapi? Ni 6. And you can see here, huyu ni wa kwanza ACB, wa pili yuko wapi? Wa pili ni huyu hapa BAC, wa tatu ni huyu hapa CAB, wa nne ni huyu hapa BCA. So mpaka sasa hivi tumepata this is the first one, the second one, the third, the fourth, the fifth, the sixth ni huyu. You see? Kwa hiyo ABC can be arranged in 6 different ways. Similarly, ABD pia can be arranged in 6 different ways. Wa kwanza ni yeye mwenyewe, wa pili ni huyu, wa tatu ni huyu, wa nne ni huyu, wa tano ni huyu, and then wa sita ni huyu. You see? So ABD can also be arranged in 6 different ways. ACD pia can also be arranged in 6 different ways. The first one ni yeye mwenyewe, the second ni ADC, the third one ni DCA, the fourth one ni DAC, the fifth one ni CAD, the sixth one ni CAD. So you can see hizo hapo 6 times. Similarly, BCD pia can be arranged in 6 ways. Wa kwanza ni huyu kwa sababu ni ina herufi tatu na in how many ways can it be arranged in 3 factorial. Wa kwanza ni huyu, wa pili ni huyu, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. So you can see sasa permutation zote nimezi underline, sawa? Manake nini sasa? Manake every combination zenyewe ndio hizi hapa nne: ABC, ABD, ACD na BCD can be arranged 3 factorial times, ambayo ni sasa na sita. Hii 3 ndio iko wapi? Ndio hii hapa chini hapa kwenye 4 combination 3, na pia ndio hii hapa chini kwenye 4 permutation 3. Yani the number of hizi ndio hii hapa taken 3 at a time. Kwa hiyo kwa kule itakuwa ndio R. Sasa hii sasa every combination can be arranged 3 factorial times. Maana ukichukua combination zetu hizi nne Sawa? Ukizidisha na hiyo 3 factorial, 4 mara 6, unakuja kupata nini? Permutation. 4 permutation 3. Ngoja niandike vizuri hivi. So kuna combination ya 4. Sasa ukichukua 4 zidisha kwa hizi combinations zinaweza zikawa rearranged kwenye 3 factorial times. Nikichukua the number of combinations times the number of rearrangement napata nini? The number of permutation. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nikichukua the number of combinations times in how many times I can rearrange them, I get what? The permutation. Now from here now, mimi sasa sinataka n combination r, kumbe nikichukua n combination r kwa sababu hii itakuwa ni yani manake kila combination itakuwa na r spaces, eh? Manake in how many ways can I rearrange them ni hii hapa. So combination hai consider arrangement, eh? Ndio maana inasimama yenyewe kama yenyewe, ila ukiongeza na arrangement unapata nini? Permutation. So n combination r times r factorial itakuwa ni sawa na nini? N permutation r. Lakini n permutation r ni nini? Tumesema ni n factorial over n minus r factorial. Tumetoka kuiderive muda si mrefu. So hapa nitagawanya na r factorial na huku nitagawanya na r factorial. So r factorial na r factorial watakufa. So n combination r ni sawa na n factorial over n minus r r factorial. Let me write it well now. Kwa hiyo the formula now for n combination r ni sawa na n factorial over n minus r factorial times r factorial. Kwa hiyo ndio formula ya kupata nini? Combinations. So you can see for example ile pale 4 combination 3 itabidi ije nini? Ije 4. So mfano 4 combination 3, maana hapa juu tutakuwa tuna 4 factorial, hapa chini tutakuwa tuna 4 minus 3 factorial times what? Times 3 factorial. So 4 minus 3 ni nini? Ni 1 factorial times 3 factorial. So hii 4 factorial ni 4 times 3 times 2 times 1. And then hii ni 1 factorial times 3 factorial. Lakini huyu 3 times 2 times 1 ni 3 factorial. Kwa hiyo 4 combination 3 itakuwa ni sawa na 4 times 3 factorial. 1 factorial ni sawa na 1. Okay, this is another one. Kwa hiyo nishakuonyesha kwamba 0 factorial ni 1 na pia 1 factorial ni 1. Kwa hapa tutakuwa tuna 1 times 3 factorial. 3 factorial na 3 factorial nakufa. 4 combination 3 ni sawa na 4 over 1 which is equal to 4. Ndio hiyo hapo formula sasa. The formula for combination. Kwa hiyo hii ndio formula ya n combination r na hii hapa ndio formula ya n permutation r. So tutazitumia sana. Now let's do this example here. Hii hapa anasema find how many different numbers can be made by using 4 out of the 9 digits. Kwa hiyo unachukua hizi 9 digits, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tuambie unaweza ukapata namba ngapi hapa ukichukua digit 4 4. So hapa anachotaka ni select 4 from 9, si ndio? Kwa sababu amesema how many different numbers, manake this is a permutation. Manake arrangement I will consider, kwa sababu 1234 na 200 na 2314 hizi ni namba mbili tofauti, eh? So arrangement is what is considered. Kwa hiyo sasa anataka idadi ya hizi 4 numbers ambazo zinaweza zikapatikana hapa. So ni 9 permutation 4. This is what our questions need. So I know from the formula now n permutation r ni sawa na n factorial over n minus r factorial. Hii ndio formula ya permutation. Maana 9 permutation 4 itakuwa ni sawa na 9 factorial over 9 minus 4 factorial. So 9 minus 4 ni nini? Ni 5. Kwa hiyo 9 factorial over 5 factorial. Kwa hiyo 9 permutation 4 ni sawa na 9 factorial ambayo ni 9 times 8 times 7 times 6 times 5 factorial. Sasa kwa sababu itaanza 5 4 3 2 1. Kwa hiyo na huku chini tuna 5 factorial. So 5 factorial na 5 factorial nakufa. 9 permutation 4 tunapata ni ngapi? 9 permutation 4 tunapata 3024.
So 3024 numbers can be made by using 4 out of the 9 digits. Let me say, see you in the next tutorial.